السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وبعد. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kumhimidi yeye Allah tabaraka wa taala ni wa mwanzo, yeye Allah tabaraka wa taala na ni wa mwisho. Yeye Allah tabaraka wa taala ametuweka katika hii dunia. Baadhi yetu kuna wale ambao wameshatangulia na baadhi yetu bado tungaliki hai, na leo tumediriki Ijumaa. Hizi ni fadhila za Allah na ni ubora wa Allah na ni nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, tunaziomba rehma za Allah zimshukie popote alipo kipenzi bora Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi tayyibin tahirin wa ba'd. Waislamu, mada yangu ya leo katika khutba ya leo, al-ikhtiyari zawji, ni watu kuchagua mke wa kuoa. Ndiyo khutba yangu ya leo, ni wewe mwanaume kumchagua mwanamke bora wa kuolewa na wewe mwanadada wa Kiislamu kumchagua mume bora. Haya mambo ya leo tu yako kinyume na fikra za watu Waislamu. Leo Waislamu gisi tunavyouana sivyo. Tumesahau mafunzo ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tumesahau mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Yani wa inna masaila zawaji min al-umuri allati yahtaju an-nas ila bayaniha biadillatiha ash-shar'iyya. Ndugu yangu Muislam, masala ya kuoa yanahitaji watu wayafahamu na kupitia wapi? Kitabu cha Allah na suna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, kama vile mfano yani hukumu zawaji, yani hukumu za ndoa. Waislamu wengi leo tumeoana, lakini bana hatujui hukumu za ndoa ni zipi. Na ndoa zetu leo Waislamu tunaoana wana tu basi nisikie nijioe khalas, lakini hukumu ya ndoa Waislamu hatuzijui. Ai wa fawaidu, faida za ndoa ni nini? Waislamu wengi waulize ni zipi faida za ndoa? Muislamu hajui, masha Allah. Ai wa shurutu, na sharti za ndoa na adabu za ndoa. Ai wa ahkamu alkhitba, na hukumu za uchumba ni zipi? Waislamu leo tunachumbia lakini hatujui kuchumbia. Leo Waislamu ni masuala mazito. Waislamu leo tunaingia ndani ya ndoa lakini bana hatufahamu ndoa ni nini, na mwanzo wa kuharibikiwa kwa ndoa ni kuanza kule yani kishika uchumba, ndio mwanzo yani wa kuharibikiwa watu ndani ya ndoa zetu leo Waislamu. Leo tunashurutishwa, leo tunawekewa, lazima tuandike barua na tuweke pesa kwenye barua ya kishika uchumba. Na sumu wewe kijana wa Kiislamu anasema ngo acha niagize wazee wangu na barua tupu, uone kama ile familia ya mwanamke kama watakupa mtoto wao mwanamke. Wallahi wana hawakupi mtoto mwanamke. Kwa nini? Leo tumeingiza mambo ambayo si katika dini ya Islam. Leo tunazua mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu na maswahaba zake hawakuwahi kuyatenda. Ndio mwanzo wa kuharibikiwa kwa ndoa, ndugu yangu Muislamu. Islam, tujifunze namna ya kutoa mahari. Leo mahari, leo tunakwenda lukololo la watu karibuni watu 30 kwenda kutoa mahari. Tizama matatizo ya ndani ya uchumba. Na tatizo la familia, zile mahari sio za mwanamke. Familia zetu sawa na njaa ambayo tuko nazo leo. Familia zinakuwa yale mahari yanakuwa ni ya familia, ya babu, ya baba, ya mamdogo, ya shangazi. Kumbe mwenye faida yake, mwenye haki ya kula mahari ni nani? Ni yule dada muolewaji. Lakini wanazungurusha gurudumu, wanachukua yale mahari, wanagawana. Baba yuko Kigoma, babu yuko Tanzania, wanamtumia mahari ya binti. Ndio mwanzo wa matatizo, na ndio maana ndoa zetu za leo sio ndoa ambazo zinaangalia kitabu cha Allah na suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema ndani ya suratu Nisa, wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wa atu nisaa saduqatihinna nihla, na muwape wanani? Wakina babu, wakina shangazi? La, Na muwape watoto wanawake waolewaji sadaka yao. Allah anaita sadaka, na muwape sadaka yao, na muwape wanawake waolewaji mahari yao kumkono. Leo subutu, nani mwanamke muolewaji ashakapewa mahari yake kwenye mkono? Hakuna. Zama za leo, wakati mbaya sana, wakati wa fitna, wakati wa fitna. Na mahari Waislamu, katika sheria ya Uislamu mahari yasiliwi, yasiliwi mpaka gani? Mpaka wakati mwanamke atapoolewa, ndio ruhusa Uislamu unatoa haya hayo mahari kuleni sasa mtoto mwanamke. Lakini leo mahari yanatoka na tulishakopesha labda mchele, maharagwe, yale mahari yakija ndio tutalipa vile vitu. Wewe mahari mnakula ni ya kwako na mna ruhusa ya kuchukua ndani ya mahari. Waislamu tufundishwa mahari ni ya nani? Sio ya familia. Mahari ni ya mtoto mwanamke. Labda baba ndo yuko na droit, yuko na ruhusa ya kuchukua mahari ya binti yake, lakini mama hapana. Lakini mama hapana. Huu ni Uislamu, na ndio maana Waislamu tujifunze ndoa. Ndoa zetu leo tunaoana, lakini hatujafika kwenye malengo. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Ay, walidhalika ala kulli man yuridu zawaj an yataallama adabu wa ahkamu zawaj. Na ndio maana kila yule mtu ambaye anakurubia kuingia ndani ya ndoa, lazima tujifunze ndoa yetu, lazima tujifunze ndoa ni nini na hukumu za kuoa ni nini, hata yaarifu ma lahu, yani wama alai, mpaka mtu bana atambue, yani haki yangu ya ndoa inasimamia hapa na ya mtoto mwanamke inasimamia hapa. Waislamu, hizi ndio ndoa zetu za ndani ya Uislamu, ndoa ambazo tunaoana hivi, yani sio ndoa ambazo kitabu na sunna vinatizama. Na Muislamu, wa ahamiyatu zawaj, na umuhimu wa kuoana ulitoka wapi Waislamu? Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Leo kama hii aya kama ingelisimamia hapa tunge tafutana. Miongoni mwa alama, miongoni mwa dalili za kujulikana Allah duniani kama yupo, miongoni mwa alama kubwa kubwa za Allah kutambulika katika ulimwengu ni kukuumbieni mtoto mwanamke. Alhamdulillah, huyu mwanamke leo kuja duniani ni moja miongoni mwa alama za Allah kutambulika, masha Allah. Ndio maana Allah anasema, na kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amuumbe mtoto mwanamke? Waislamu, lengo la mwanamke kuumbika ni nini? Litaskunu ilaiha, ni ili mtoto mwanamke aje kututuliza sisi watoto wanaume. Alhamdulillah, hili ndio lengo la mwanamke kuja duniani. Na ukimwona mwanamke anakataa kuolewa, mimi siolewi, wewe mwanamke, tunalazimika tumtizame huyu mwanamke kuna nini mpaka tu labda akatae kuolewa. Na lengo lake yeye kuja duniani sio kuja kufuma shuka, sio kwenda kuna nini na kwenda Omani na Saudia, la, ni kuja kuishi na mtoto mwanaume. Litaskunu ilaiha, ni ili yule mtoto mwanamke aje kumpa utulivu ule mwanaume. Allahu akbar. Waislamu, na sio hivyo hivyo tu, ay wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah kati yenu wewe mwanamke na mwanaume, yeye Allah akataka papatikane vitu viwili, mawadda ni mapenzi. Mapenzi Waislamu ya ndani ya ndoa. Na ndio maana leo tunaachana, hatuna mapenzi. Leo sisi Waislamu tunaoana sababu nilimwona mtoto mwanamke ni mweupe, ni mzuri, labda kwao kuna utajiri, ndio labda nikaenda nikavizia kule, sio mapenzi amenipeleka. Ndio maana Allah akasema leo Waislamu tukitaka kuoana tutizame mapenzi. Huyu mwanamke kweli ananipenda na mimi nampenda. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na huruma kati yenu Muislamu. Wewe mwanaume muhurumie mke wako, wewe dada mwolewaji muhurumie mme wako. Leo wanaume wa leo wana hawahurumii wake zao, ya Allah. Wanaume wa leo hatuwahurumii wake zetu. Enyi wakina dada na nyinyi je, mnawahurumiaga waume zenu? Ndiyo lilikuwa lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutaka kuonesha nini maana ya ndoa na umuhimu wa ndoa Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ma'shara shabab, ya ma'shara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Enyi vijana, Mtume anaangazia katika vijana, enyi vijana. Wengine Na wengine wanazuoni wakasema sio tu vijana tu, hii ni umumi nas, ni kwa watu wote ambao ni Waislamu. Mtume sallallahu alayhi anasema ya maashara shabab, enyi vijana, enyi vijana, man istataa minkumul ba'ata, mwenye kuwa na uwezo, mwenye kuwa na uwezo. Albaata wakasema ni uwezo wa kiwiliwili wa nguvu za mwili, ni uwezo wa kumweka mwanamke, ni uwezo wa pesa. Ukiwa na hivi vitu mwanaume, faliyatazawaj, basi tuoe. Waislamu leo, vijana wa leo bado wangaliki wanaruka. Ana uwezo wa milioni 2-3, anakaduka, anakwenda Dubai, anarudia. Ukimwangalia Bujumbura kabisa yuko na kamuvmani, shoferi ni mekanisien, lakini anakuambia mimi sijaoa shekhe. Baada sasa hivi shekhe, nioe kweli? Na mimi nataka ile ujana. Ujana mpaka wapi kaka yangu wa Kiislamu? Wapi mpaka wapi ujana wako? Mtume anasema enyi vijana, mwenye kuwa na uwezo, mwenye kuwa na uwezo. Na uwezo hapa sio mpaka tumiliki mamilioni, la. Waislamu tusimiliki mamilioni, nasema ndio uwezo. Unaweza kuwa unatosheka na miongoni mwa dalili za wacha Mungu, miongoni mwa dalili kubwa kubwa za wacha Mungu, alqanaatu min alqalil, ni kutosheka na kidogo ambacho Allah anachokupa. Alhamdulillah, Waislamu sote hapa tumeoa. Je, tunamiliki manyumba? Bado tunapanga. Je, tunamiliki magari? La, lakini tunaishi na wake bifadlillah, kwa fadhila za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana wale wengi wetu, vijana watizameni, bado wanaharibisha umma. Leo dada zetu leo wanasumbuliwa sababu ya joho la Dubai. Kijana nenda Dubai rudi, nenda Dubai rudi, anakuambia shekhe, mimi bado sijaoa, bado sijafikia. We kijana, kwa nini? Tuhifadhi tupu zetu. Waislamu, nipi hukumu ya ndoa Waislamu katika Uislamu? Nipi hukumu ya ndoa? Watuambia wazawaju wajibun ala rajuli liifafi nafsihi. Waislamu, kuoa ni lazima, ni wajibun kwa Muislamu. Kuoa ni lazima kwako wewe Muislamu ambaye una hisia za mwili, una santima, una shahawa, kwako wewe kuoa ni lazima. Ai liifafi nafsi, Muislamu kwa kuizuia nafsi yako liuqui fil haram, katika yani Muislamu kuoa kwako ni lazima kwa kuinusuru nafsi yako ili usianguke ndani ya haram. La taqrabu zina wala taqrabu zina. Zina Allah ameisema wala taqrabu zina, msikurubii, msiendei zina, innahu kana fahishatan. Maneno mawili, innahu kana fahisha, hiyo zina ni uchafu, ni uchafu, na sio tu uchafu. Allah anasema wasaat sabila, na ni njia mbaya Waislamu. Ndio maana ndoa ni lazima kwa yule mwenye kuwa na uwezo, qadiran ala nafsi, una uwezo wowote wa kuimiliki nafsi yako, una uwezo wa kuishi na yule mtoto mwanamke. Waislamu, khutba yetu ya leo, nani mwenye kuolewa? Nani mwenye kuoa? Je, ni kila mtu kabisa anapashwa aoe na ni kila mwanamke anapashwa aolewe? Hii ndio kichwa cha khutba Waislamu. Subhanallah. Waislamu tunakwenda haraka haraka tusikie ni watu gani ambao wanapashwa waolewe, ni wakina dada gani ambao wanapashwa waolewe. Enyi vijana wa Kiislamu, enyi vijana ndugu zangu wa Kiislamu, sio tu kutizama tizama tu, nimeshampenda, nimempenda, acha nimweke ndani. Utapatwa kijana, wallahi utaangukia pua ndugu yangu Muislamu. Jambo la kwanza, mwanamke gani ambaye Muislamu tunapashwa tumuoe sisi Waislamu? As-salahu walidaini, wazazi wake wawili tumewaona, masha Allah, wana msimamo mzuri katika dini. Wazazi wa yule mwanamke tunaangalia fondation na fondation kila siku tunaangalia ni baba na mama. Baba na mama wana tabia gani nyumbani? Huyu baba ni mlevi, huyu baba ni mvuta sigara, huyu baba ni mcheza kisoro na zuna. Na wazee wengi leo wanavuta sigara sana Waislamu. Leo wazee wengi leo wanacheza ludo na dame na zuna. Wazee wengi leo mambo ya haramu, mambo ya haramu. Tena mzee bana, hakuna kujitetea, hakuna kujitetea mzee, unacheza dame na ludo. Tazama miaka yako mzee, ni wewe kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaangalia fondation ya mtoto mwanamke kwa wazazi wawili, familia yake ni aje? Ni wazulumati, ni wakula riba, wanaishi aje katika familia? Je, wanadiriki vipindi vitano? Mama yake na mwanamke anaenda katika vikao vya kheri, baba yake na huyu mzee, baba yake na huyu binti anadiriki swala tano msikitini, ni ahlul jamaa wa msikiti gani? Ndio mwanzo wa kumpata binti wa Kiislamu. Familia kuwa nzuri, familia kuwa nzuri. Na ya maneno Yameambatana na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema tunkahu almar'atu li arba, mwanamke huolewa, mwanamke huolewa katika moja miongoni mwa mambo manne. Mwanamke anaolewa katika mambo moja miongoni mwa mambo manne. Bwana Mtume anasema tunkahu almali arba limaliha, mwanamke huolewa kwa pesa zake. Ukimpata mwanamke mwenye pesa, shekhe, ukimpata mwanamke mwenye pesa yuko na ugali wake, masha Allah, unaruhusiwa kwenda kumuoa. Walijamaliha, mwanamke huolewa kwa uzuri wake, kwa uzuri wa nadhani kila mtu mashallah tunapendaga uzuri wa mwanamke, alhamdulillah, alhamdulillah, kamuoe. Ai wali nasabiha, na familia yake, mtoto mwanamke familia yake ni nzuri, twende tukamuoe mtoto mwanamke. Lakini laini Mtume swalla salam akasema tizameni yote matatu, tizameni. Lakini Mtume akasema fadhfar bidhati din. Sasa nakwambia laini la mwisho, tizameni Uislamu wake huyu binti, japo ile binti ana mali, japo familia yake ni matajiri, japo ni mzuri, lakini tizameni dini ya ule mtoto mwanamke. Na ndio maana Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam akasema akikujieni mtu kugonga mlango katika familia yenu, kijana akija kuomba posa, Mtume anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam akija moja miongoni mwetu wa vijana wanakuja kuomba posa nyumbani kwetu, tumkaribishe, masha Allah. Je, ya Rasulullah, tuangalie nini kwa huyo kijana? Tuangalie mambo mawili: tabia ya huyu kijana na dini yake ya Uislamu. Alhamdulillah. Je, nauliza Uislamu, hii tabia ambayo tunaangalianaga sisi leo hivi, nani, ni familia gani ambayo inaangaliaga tabia ya mwanamke, ya mwanaume? Hakuna hata mmoja, bali tunaangaliaga shifre tu. Bana, ni milioni ngapi? Ni milioni 3. Mleteni bana, wewe binti yetu bana. Ndio mwanzo wa kuharibikiwa kwa ndoa. Sisi huwa tunaangalia pesa kila siku, lakini bana tuangalie dini ya ule mtoto mwanamume, ya ule kijana. Yuko na Uislamu gani? Ni kijana modere, ni kijana ambaye anasali leo kesho wasali, kijana ambaye anaingia klabu, anaingia boat, ndo mzunguko wa huyu kijana. Sasa afu ndo mnampa binti yenu. Huyu binti yenu mmemlea katika maadili mazuri, katika Uislamu mzuri, mnamtumiza binti yenu. Huyu binti anaenda kuwa. Ndio maana mabinti wengi leo wanaumwa pressure Waislamu. Hey, tazameni mabinti zetu, dada zetu leo wanaumwa pressure. Nini yote? Mzunguko wa mwanaume ni mbaya. Huyu kijana sio mtu wa kheri. Kwa nini? Familia mbovu, familia maskini, miangalia milioni 3, milioni 5 mkamuoza binti yenu. Matatizo haya Waislamu. Kumbe mwanamke kama mwanamke bwana aolewe sawa na kuangalia wazazi wake wawili. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mwanamke aolewe ni nani? Mwanamke anasema ay wal khuluqul hasan, tabia nzuri. Waislamu nakuulizeni, nani mwenye kafanya labda utafiti sawa na mke wake labda kabla hajamuoa, au mimi au wewe wakati unaenda kuoa, je, uliwahi kufanya labda utafiti huyu mwanamke anamchumbia yuko na tabia gani? Na tabia Waislamu tunamuuliza kwanza pale pale kwao, majirani, nyumba zile tano zinakurubiana na familia na nyumba yao, ndio tunauliza yule binti ni aje? Mimi nimempenda lakini simjui vizuri. Familia unauliza, majirani tunauliza, lakini ndoa zetu za leo sio hivyo Waislamu, tusifichane wallah, ndoa zetu sio hivyo. Leo tu nikipenda mimi nimependa, potelea mbali na baba atanambie na mama atanambie, sitokubali, nitamuoa tu. Tena kijana unatia mizizi, nitamuoa tu. Ndio maana wazazi wanasema hey, nenda nenda ndio kaoe kijana, lakini utayaona ya baadaye. Nini yote tumeshindwa kuchunguza ni mwanamke gani ambaye anapaswa kuolewa. Na mwanamke watatu ambaye anapaswa kuolewa, yani wa antakuna bikra, mwanamke mwenye bado mzima wa kiwiliwili, mwanamke ambaye bado angaliki na maumbile yake, bado sehemu zake za siri zimebana, angaliki bikra. Huyu mwanamke tukimpata tumuoe Waislamu. Alhamdulillah. Huyu mwanamke labda amepita katika mitihani mingi, masha Allah, alikataa wanaume wengi wahuni wakuja kumvua nguo zake na akajiheshimu. Huyu mwanamke ni wa kuolewa. Lakini katika zama zetu za leo mabikra ni wangapi tutawapata? Ni wangapi tutapata mabikra leo Waislamu? Mtoto mwanamke leo yuko na miaka 12, 13, kisha jua simu za WhatsApp, anajua sekre zote za kodi ya na uweke kodi aje msimu yako bila miaka 12, 13. Tunashuhudia watoto wangapi wa miaka 9, 10 wanabeba mimba. Leo si wako mjini kwetu Buyenzi, Buterere kwetu, wamejaa watoto wa Kiislamu.
Miaka 10, 12 mtoto ashakuwa na mimba. Tena baba na mama wanaona ni mambo ya kawaida tu, binti yake wanamchukua, wanamrekipere, wanampeleka nyumbani kwao na anaishi, anakwambia ndio hivyo shekhe, ili kosa la kwanza bana sio kosa, la pili ndio kosa. Nani kakwambia hivyo? Nani akakwambia hivi tunakaribisha zinaa? Ukianza kusema kama kosa la kwanza sio kosa, na la pili, yule binti lazima ataleta tena mzigo mwingine watatu. Waislamu, mwanamke gani ambaye anapaswa kuolewa? Antakuna mutaallima, yani mutaallimatu wa aqila, ni mwanamke ambaye ni msomi, mwanamke msomi, mwanamke ambaye anamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, mwanamke ambaye anafahamu dini yake ya Uislamu, mwanamke ambaye anajiheshimu. Huyu mwanamke anapaswa kuolewa Waislamu. Na mwanamke wa tano, yani wa antakuna waluda, mwanamke mwenye kuzaa. Alhamdulillah. Nitamjuaje mwanamke mwenye kuzaa? Na wewe ndio unamfuata yule binti. Utayajuaje kama huyu binti ni mwenye kuzaa? Wanasema wanazuoni, utaangalia katika kizazi chake, baba na mama walizaa watoto wangapi. Utajua na hii familia kweli ni familia ya kupata watoto. Masha Allah. Hawa ndio watu watano Waislamu tunapaswa Waislamu tuwachumbie na tuwafate. Waislamu, namtaka Allah msamaha makosa yangu, na nyinyi pia mtakeni Allah msamaha. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuziomba rehema za Allah zimuendee kipenzi wa Allah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndugu zangu Waislamu, tumeshawapata wanawake wa kuoa. Ndio wanawake wa kuoa hawa, na kuna wanawake ambao tulikatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tusiwaoe abada. Waislamu, ni wanani wanastahili waolewe? Je, ni kila mwanamke anastahili kuolewa? Uislamu unasema hapana. Mtume mwenyewe Muhammad alayhi salatu wasallam alitukataza tusiowi miongoni mwa hizi sifa za watoto wanawake. Mwanamke wa kwanza ambaye Uislamu umekataza tusimuowi, walmar'atu allati taghdab ahlaha, ni mwanamke ambaye anawachukiaga familia yake. Ni binti mmemzani mtoto wenu, lakini yule mtoto wenu ni shaitani kwenu wewe baba na mama, anakuchukieni na anachukia ndugu zake, familia yake. Wewe kama Muislamu mwanaume ukitaka kwenda kutafuta mchumba, unaanza kuuliza huyu binti ni aje? Ukisikia tu tabia yake, huyu binti anawatukanaga wazazi wake wawili, huyu binti ana mdomo mrefu, funga breki mzee, funga breki. Nawe mzuri kutoka malai, ni mzuri kutoka mbinguni, muache mtoto mwanamke usimuoe. Lakini kiherehere chetu sisi wanaume, sababu ya dini yetu ya Uislamu ni ndogo. Nitamuoa shekhe bana, nitamuongoza ndani. Wewe utamuongoza ni shetani ndani wewe. Wewe shekhe, huyu mwanamke, huyu binti kisha shindana kwa wazazi wake. Hivi wewe mwanaume wewe una ujasiri gani kumuongoza mwanamke ambaye anawatukanaga wazazi wawili, anawadharau familia yake? Tu tunachunguza wanaume, sio kila mwanamke anapaswa aolewe, la abadan. Sio kila mwanamke anapaswa aolewe. Huyu ni mwanamke ambaye Uislamu ay wahadhara ar-rasul sallallahu alayhi wasallam min at-tazawuji bimra'atin la tuti'u ahlaha ay wa tilka hiya alamatu wa mu'ashiratu lilmar'ati allati taghdab zawjiha. Na hivyo hivyo inaweza ikapelekea huyu mwanamke siku namuoa na wewe ndani kwako atakuwa anakudharau huyu binti huyu. Uislamu ni mwanamke wa kwanza ambaye Uislamu umetukataza tusimuowi mwanamke mwenye kuwadharau, kuwatukana familia yake. Huyu mwanamke tuachane naye. Na mwanamke wa pili, ay wal mar'atu kasiyatun ariyatun hadhara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam min at-tazawuj. Mwanamke wa pili ambaye Uislamu umetukatalia tusimuowi huyu mwanamke, alkasiyatun ariyat. Leo ndo tuko nao leo, familia yetu, mke wako, mtoto wako, dada yako, wanatembea, yani wanatembea hata migongo wazi barabarani, kichwa wazi. Mwanamke wa leo Kiislamu, watu waoni leo Waislamu, hawa wanawake hatuwaoni. Ndole mchumba wako na yeye ndo anaenda kumchumbia, ulishamuona zaidi ya mara tatu mara nne kichwa wazi barabarani, mara tano mgongo wazi, anashonesha zile libaya zao, dira zao zinaonesha miili ya ndani. Hawa wanawake ndo Uislamu. Acha huyu mwanamke sio mwanamke wa kwenda kuoa. Tuwaoe wale wanawake ambao Allah alisema ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain.
Ndo mahalu shahid. Dhalika an yadina ay yu'rafna fala. Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, waambie wake zako. Jambo la kwanza Allah anamwambia ya Rasulullah, waambie wake zako. Alhamdulillah. Wa nisa'il mu'minin wa banatika, na watoto zako na mabinti zako ya Rasulullah. Unaambiliwa na Allah tabaraka wa taala. So hivyo hivyo wa nisa'il mu'minina, na wanawake wacha Mungu. Ya Allah, unamwambia nini mtume? Unamwamrisha nini mtume wako? Hey, anamwambia nini? Waambie wanawake wako, wake zako, dada zako, watoto wako, mabinti na wanawake wote, yudenina alaihinna min jalabibihinna, wateremshe nguo zao, wavae nguo za kuwaenea watoto wanawake, wavae jilbab. Tena Allah ameita jilbab katika Qur'an. Waislamu, nguo ya mwanamke, nguo ya mwanamke, sitara ya mwanamke ni jilbab. Mashaallah, wallahi. Leo niache. Leo wakati leo wanafagaje? Dira zina mapambo, dira zina maua, nguo zao vitenge vya majabu ajabu, nguo zao wanavaa sijui wanashonesha modele. Subhanallah, mgongo wake wote. Yani mabinti wa Kiislamu wote wanaolewaga tushaga waona miili yao wote. Huyu mwanamke sio mwanamke wa kuoa huyu. Tuwaoe wanawake ambao wanaojistiri, wanawake wacha Mungu. Wallahi wanawake wacha Mungu wapo, kaka yangu Muislamu, wapo wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kila mwanamke ataolewa, sio kila mwanamke ataolewa, sio kila mwanamke ataolewa na mcha Mungu, lakini ni kila mwanamke ataolewa na Muislamu modere. Wewe mwenyewe mwanaume una Uislamu gani? Wewe mwanaume wewe unasali sala ukitaka, ukienda kucheza mpira la asiri na magharibi vinakupita, ukiwa katika shughuli zako. Na sana sana washoferi wa mabisi, Mwenyezi Mungu awaongoze wazee wetu au kaka zetu washoferi wa mabisi. Mara nyingi sana hawasali maskini, hawasali. Ukimjua kama ni shoferi wa bisi bana hawagi anasali, ni haramu kumpa mtoto wako. Sijasema tu mabisi na wamekanisien. Mnakuja na masirinda mnanuka ya haja. Waislamu. Waislamu. Hii ni dini ya Allah. Hii ni dini ya nani? Ya Allah. Unakuja unanukilia watu. Waislamu, chukueni usafi. Alislamu nadhif. Uislamu ni usafi. Uislamu ni usafi. Uislamu tuache ya mambo wallahi. Wallahi tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunaabudu kwa nikiamua mwenyewe ndio nasali. Nitakutega tu. Nikikuona nakuja kumchumbia mtoto wangu. Toka. Ashe, unanyima mtoto wako, toka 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 toka. Uislamu wako ni mbovu sana. Uislamu na watatu, na mtu watatu, almutashabbihatu minan nisa'i birrijal. Leo wanaume leo wanajigeuza kuwa na wanawake, hatuwaoni leo. Waislamu leo wanaume leo wanajigeuza kuwa ni wanamke. Buterere kwetu pale maskini tuna vijana wawili wenyewe, yani hivi ni wakina shoga yani. Mmoja anatoka my baby. My baby. Tena nikatoka kijana kametoka mabilimani kule Mangozi, kakafika Mabuyenzi, kakaka ka boy boy, kakaingizwa kama ni dini, basi hivi ni kama my baby. Wasikia my baby? Nasikia Waingereza wanajua my baby nini. Na wengine ni Maya. Yani ni wanawake pia. Afula ajabu uone nyumba zetu za Kiislamu kwenye maharusi. Tunawaitaga wale wa vijana wanakuja wanakatika mauno. Wadada zetu, mama zetu wako pale, wanasikia raha. Wale jamaa mahanithi wale Waislamu katika hukumu ya Uislamu wale ni kukatwa kichwa. Ni kukatwa kichwa wale wakina maibebi, wakina mahanithi wale, wakina Maya. Subhanallah. Hii ndio hukumu ya Kiislamu, lakini tunaishi nao mjini. Ingelikuwa Burundi ni daulatul Islamia, tungewakata vichwa katika uwanja wetu wa mpira. Tunakata kichwa sababu hawa wanaweza wakatuziwilia riski zetu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tunaona vitu vya kawaida tu. Almutashabbihat min arrijal. Ni watu ambao ni wanawake wanajifananisha na wanaume na wanaume wanajifananisha na wanawake. Hii ni adhabu na ni laana kubwa sana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi aliwalani, laana Allahu, laana ya Allah iwashukie wanani ya Rasulullah, wenye kujifananisha na wanaume na wanawake. Subhanallah, Allah tukinge na hiyo sifa ya Rabbul Alamin. Waislamu, na sifa nyingine ya wanawake ambao tusiwaowi, Alwashimatu walmustawshima. Alwashimatu ni wanani? Ni wanawake wenye kujipiga tatuage. Waislamu, si wako kwetu hapa kwetu Buyenzi, si wako? Yeah, si mke wako wewe au sio mke wako? Haya basi, dada yako. Dada yako anajipiga tatuage. Unasikia raha, dada yangu ni star, superstar. Dada yako ni star. Dada yako ni star, tatuage. Subhanallah. Enyi vijana wa Kiislamu, nyanyukeni katika majumba yenu. Wazee wenu walishakuwa ni wazee, mama yako alishakuwa ni mzee, nguvu za kupambana na binti yake zilishakuisha. Ni wewe kaka wa Kiislamu, kama unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, simama, simama nafasi ya wazazi wako wawili. Pambana na dada yako, umwelekeze katika siratul mustaqim, njia iliyonyooka. Tatuage ni haramu kumuoa mwanamke wa tatuage. Je, mwanaume wa tatuage vipi? Ni halali kumuoa dada? Mwanaume mwenye kujipiga tatuage ni haramu, tusimpi mtoto wetu mwanamke. Fukuza bandi, bandi shaitani we mwanaume we. Subhanallah. Waislam, hii ni dini ya Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allahu alwashimat walmustawshima, laana ya Mwenyezi Mungu. Tena laana ya mtume ni mbaya Waislamu. Unasikia mtume anakulani wewe Muislamu wa leo. Subhanallah. Mtume anasema laana Allahu alwashimat walmustawshima. Ee Mwenyezi Mungu walani, Mwenyezi Mungu aliwalani wanani? Mwenyezi Mungu aliwalani wanaume wenye kujipiga tatuage na wanawake wenye kujipiga tatuage. Sasa wewe kama ni kijana, wewe kijana ambaye uko na tatuage, turudishie dada yetu haraka sana. Tuletee dada yetu haraka sana. Hii ni sifa ya mwanaume na mwanamke tu, wasituoe na tusiendi kuoa. Na mwanamke ambaye Muislamu hapashi kuolewa, walmar'atu almuta'attira, walmar'atu almuta'attira ni mwanamke mwenye kujiperfume. Hapa ndo kuna kazi hapa. Na hapa ndo kuna kazi. Wanawake wetu wote 100% au 99% wanawake wa Kiislamu leo wanajiperfume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewalani wanawake wenye kujiperfume, wasifiki msikitini, wasije kusali na perfume zao, na wakitembea barabarani, mbingu hii ardhi inawalani kila hatua mwanamke mwenye kujiperfume. Akipiga hatua pale hii ardhi, Mwenyezi Mungu nipe uwezo nipasuke, nimdidimize huyu mwanamke mwenye kujiperfume. Sasa Muislamu, wewe baba wa Kiislamu, wewe mme ndio unamuuziaga mke wako perfume. Wewe mme ndio unamleteaga mke wako perfume. Subhanallah. Waislamu, ndio Uislamu wetu ambao tunaishi nao huyu. Ndio Uislamu ambao ndio vijana go jihadi. Wewe jihadi, mke wako yuko na perfume unashindwa kumlingania hapa. Itakuwa utaweza kwenda kushika upanga uende ukafa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu tufanye kazi kubwa sana. Huyu ni mwanamke ambaye bana hapashwi kuolewa. Walmar'atu allati tatlubu sadaqa duna udhrun shar'i. Ni walmar'atu allati tatlubu talaqa, mwanamke ambaye anapenda kuomba talaka. Huyu mwanamke aliachika kwa mume wake wa kwanza. Huyu mwanamke aliwahi kumdoderea mume wake, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu. Ukimsikia tu yule mwanamke aliachikaga kwa yule mwanaume wa kwanza sababu ya kuomba talaka, huyu mwanamke bana haipashwi kumuoa huyu. Ukipima na wewe ni mwaka mmoja na yeye bana, nipe talaka yangu, ndio tabia yake huyu. Huyu mwanamke bana hapashwi kuolewa. Waislamu, sikilizeni, wanawake wenye wanapaswa kuolewa na wenye bana hawapashwi kuolewa. So tufuate tu uzuri na shepu yake ni black, ni white bana. Ndio sisi vijana ni white mzee. Uliko katoto kangu ni keupe pepe, utakufa. Wanasema yani walaisa kula ahmarin tomato, sio kila tomate ni nyekundu mzee. Kuna zingine ni pilipili. Na wanawake wa leo wengi ni pilipili. Na ndo wake zetu leo tunawaoa sababu ya ujana wetu. Tunakufa mapema vijana, diabe kwenye kule mhanda kule tuisabie kaburi za wa vijana, za wanaume na za wanawake, za wapi nyingi? Za sisi wanaume tunakufa vibaya.
Unakufa roho inavimba, mke wako anakuchukizaga, unaishi naye ndani, tunajua ndani kuna amani, kumbe mle ndani kuna shari bana, hawapatanagi Sheikh. Yeah. Ndio ndoa zetu leo, japo leo tunazificha ficha. Allah, Mwenyezi Mungu atunusuru Waislamu. Waislamu tunaendelea tuwapate wanawake ambao wana haijuzu kuolewa. Wanasema ai والمرأة المنانة، أي والمرأة المنانة هي التي دائمة تذكير لزوجها بأنها يعني بأنها الأعطية عندما كان في ضيق مال. Mwanamke ambaye bana hapashi kuolewa ni yule mwanamke ambaye anamfahamu mume wake yuko na mapato madogo, yuko na mshahara mdogo, lakini mwanamke anapenda kumuomba vitu vya expensive, vitu vya gharama kubwa kubwa. Mme wangu tanuzia spare, mme wangu tanuzia bazerish, na anajua mme wake ana mshahara wa 80,000. Huyu mwanamke haipashi kumuoa huyu mwanamke danger huyu mwanamke hapashi kuolewa. Na mwanamke wa pili, ai walmar'atu al-annana, na ni mwanamke gani ambaye hapashi kuolewa? Hiya almar'atu allati tashku bishaklin da'im min al-alami wal-anin wa yani wa awja'i al-amrad wala takunu bimarida. Ni mwanamke ambaye wanasema kama akiwa mbele ya mume wake anahitaga maprobleme mengi ya ajabu. Familia yangu ndio maskini, familia yangu bana hawakula, unaona bana mimi naumwa. Anakuwa anajumuisha mwisho jua nini? Wewe mwanaume nini? Umpe pesa. Huyu mwanamke sio mwanamke mzuri wa kuoa. Wasana mwanamke mwingine ambaye bana hapashi kuolewa, walmar'atu alhaddaqa. Walmar'atu alhaddaqa hiya allati yani satarhiquka madiyan fatajiduha wa tanzuru duna mali ma. Ni mwanamke ambaye ni mke wako huyu, lakini kila mtapotembea barabarani akimwona mwanamke mwenzake amevaa spare, amevaa labda saa, amevaa cheni ya bei, mwanamke anarudia, mume wangu na mimi nataka vile vile vya yule mwanamke. Huyu mwanamke sio mwanamke mzuri wa kumuoa. Na ndio wanawake wengi wana tamaa sana. Na ndio wake zetu leo wana tamaa. Mkienda leo kutembea leo kwa jamaa yako, umempeleka na mwanamke wako, mmefika labda kwa jamaa yako, jamaa yako labda iko na TV kubwa, iko na kabati, iko na viti vizuri vya salon, alhamdulillah. Yule mke wako anarudi nyumbani, na mimi nataka niuzie na mimi plasma, ile television za micro pla, nataka uniletee viti. Huyu mwanamke mbaya wa shari huyu Waislamu. Na ndio wanawake leo, na ndio maana leo ndoa zetu leo ni mwaka mmoja, miaka miwili tunavunja ndoa. Kwa nini? Ulimuoa mwanamke bwana haujui kategoria yake. Ulifuata tu uzuri wake na shepu yake na mali zake, na ndio matatizo hayo ambayo tunayapata leo Waislamu. Walmar'atu albarraqa, na mwanamke ambaye bwana hapaswi kuolewa, wa hiya almar'atu kathiratu tazayyun, ni mwanamke ambaye utamwona saa zote kumkio na wanja wanja rouge baiser, wanja rouge baiser. Mwanamke wa maajabu sana Sheikh. Na anataka aje baada ya yeye kujipodoa atembee barabarani na rouge baiser na wanja na poda nyingi barabarani. Uliona wapi mwanamke wa Kiislamu, mwanamke mcha Mungu anatembea na rouge baiser barabarani? Uliona wapi? Labda wanawake ambao waume zao bana hawafahamu dini ya Uislamu. Mwanamke sio wa kudhihirisha mapambo barabarani. Allah anasema wala yubdina zinatahunna, wala hao wanawake wacha Mungu hawadhihirishi mapambo yao illa libuulatihinna, isipokuwa kwa nani? Kwa waume zao. Sasa wanawake wale wanaosha mapambo leo, wanawake wetu leo, mke wako anadhihirisha mapambo kwa mwanaume baki tena na botiki, wale watu za botiki wale wasoko Waislamu manaswara wale, ameenda amejipodoa ya ajabu, mpodo mpaka mwisho. Huyu ni mke wa imamu, huu ni mke wa kijana wetu wa Kiislamu. Mwanamke anajiuza wa Sheikh. Huyu mwanamke anajiuza Sheikh. Na sana sana wayanga yanga, Mwenyezi Mungu anisamee, sijawakusudia wayanga yanga. Mnatuharibishia sana watoto wake zetu. Wayanga yanga chini tabia. Usimuongezi mke robo ya nyama. Hapana, usimuongezi. Utamvuta mke wangu Sheikh. Utamvuta mke wangu. Mke wangu amekuja amejipodoa na wanja, unamwongeza karobo kanyama, kesho kesho kutwa inakuwa ni mtihani barabarani. Utanikimbiza na upanga Sheikh. Kwa kweli Waislamu tuna matatizo sana. Tuwaoe wanawake ambao wanaojistiri, wanaoficha sura zao kabla ya kutoka majumbani kwao. Na mwanamke wa mwisho walmar'atu shaddaqa, na mwanamke huyu mwanamke ni nani? Wa hiya almar'atu tahiddu sautaha murtafian wa kathiru alkalam wal kath. Ni mwanamke ambaye ana subhanallah, Kabla bado haujamchumbia huyu binti unamfahamu kwa sauti. Huyu mwanamke anazungumza mpaka mwisho. Ni kasuku Sheikh. Yaani uko barabarani unamsikia binti wa Kiswahili iko kwao, sauti yake unasikia mpaka barabarani. Ukijua tu mwanamke nikimuoa mwanamke na kwangu atakuwa ananiulia sauti. Huyu mwanamke bana haipashi kumuoa. Tama na mwanamke muongo. Eshe na mwanamke muongo sio mwanamke wa kuoa. Ukimfahamu hata mke wako ni muongo. Bana, yani mpe kaso, bana. Mke wangu tulia na uongo wako, nishakufahamu mara mbili mara tatu, nitakuacha sababu ya uongo wako. Inajuzu kumpa talaka mwanamke muongo Sheikh? Haijuzu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza ndani ya Qur'an. Wasana mwanamke wa mwisho wal mar'atul hanana, mwanamke wa mwisho hiya al mar'atu shadidatul hinin ila baitu abiha wa ummiha wa hiya al mar'atu tufsidu li zawjiha, ni mwanamke ambaye kila kikana mume wake analeta shida za kwao. Sasa wewe ni aje? Mimi niko sababu ya nyumbani kwenu. Baba yangu ni mgonjwa, nipe franga. Mama yangu ni mgonjwa, nipe franga. Mpaka mwanamke atakuja kukufilisi wewe mume wake. Sababu gani? Ya kuchukua probleme zake yeye na za kwao zinakuwa, yani wewe ndio unazivaa. Waislamu, hizi ndio sifa za wanawake ambao tulikatazwa tusiwaoe. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuongoze na tuwapate wanawake waliokuwa wazuri. Waislamu, tutizame kabla ya kuoa, sio kuoaoa tu, sio kuoaoa tu. Waislamu, sisi tuna shida ya starehe kama jinsi Allah alivyosema, litaskunu ilaiha, tuwapate wanawake ambao tutaishi nao vizuri kwa kheri na amani. Namtaka Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma an khulafai rashidin Abu Bakri wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri ashabi rasulillah wa anna ma'ahum bikaramika wa hifdhika wa ihsanika ya akramal akramina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma dhil ash-shirk wal mushrikina wa adhil bid'ata wal mubtadi'ina. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukum Allah.